Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia na mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize. Bwana Harmonize bwana amefanya, naweza kusema kwamba bwana alichokifanya bwana ni kama amevunja rekodi, yani ni balaa zito. Hebu sikiliza kwanza jinsi hali ilivyokuwepo huko Bujumbura, Burundi.
Kama unamjua, kama unamjua, hivi Burundi namjua. Burundi! That's my wife, my friend, my boss, my manager. I love her.
Yeah, bwana, kiufupi ni kwamba kitu ambacho amekifanya Harmonize huko Burundi ni balaa zito. Bwana, yani ni kwamba vibe lilikuwa ni la hali ya juu, watu walikuwa ni wengi, na hii bwana haikuanzia tu kwamba kwenye siku ya show, hapana. Hili balaa bwana lilianzia siku alivyotua tu pale airport pale Bujumbura huko Burundi. Ni kwamba hali ilikuwa ni tete, ilibidi waongeze ulinzi kwa sababu kitu ambacho tumekinotice ni kwamba Harmonize ukiachana tu na kwamba yeye ni celebrity na watu wanamkubali pande hizo za Burundi, lakini pia vile vile ni kwamba wanapenda mpaka ile kapo nzima ya Harmonize na Kajala. Yani kitendo cha watu wa Burundi kumuona Kajala pale ilikuwa ni fujo kweli kweli, yani walikoshwa na kitu hicho, na yeye mwenyewe pia Harmonize alikuwa amesha notice hicho kitu, na ikabidi siku wakati ana perform pale usiku wa jana, wakati ana perform pale Bujumbura bwana, ilibidi Harmonize ampandishe Kajala on stage, kitu ambacho kiliwakonga kweli kweli au kiliwakosha wana Burundi. Ni kwamba wanamfuatilia sana Harmonize na wanaifuatilia sana hiyo couple. Yeye mwenyewe pia Kajala aliposti vitu ambavyo vilikuwa vinaashiria kabisa kwamba jinsi gani sasa hivi alivyozama katika penzi zito la Harmonize, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye mwenyewe pia Kajala aliposti akiwa yuko tayari ameshatua ile touchdown mara tu baada ya kutua kule Bujumbura, Burundi. Ni kwamba Kajala aliposti akaandika kwamba my feelings for this person gets stronger and stronger every day, alafu akamtag pale Harmonize akiwa anamaanisha kwamba yani hisia zake kwa Harmonize zinazidi kuimarika kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Bwana, hiyo inaonyesha kabisa kwamba Kajala sasa hivi hasikii, haelewi juu ya Harmonize. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba yeye mwenyewe pia Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye pia tulipitia tukaangalia baadhi ya vitu ambavyo vime happen. Amekuwa akipromote pia kazi ambayo ameifanya hivi karibuni ambayo amefanya na Abigail Chams, kazi inaitwa Closer ambayo tayari imeshatoka. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho tumenotice ni kwamba ngoma yake ya Miss Bantu, nadhani mnaifahamu Miss Bantu bwana.
You know my eyes.
Miss Bantu bwana imepiga streams zaidi ya milioni 10 katika platform huko tofauti tofauti ambayo ameshirikiana na Spice. So ni kwamba Miss Bantu bwana inafanya poa sana sasa hivi, ngoma ya Harmonize ambayo amemwimbia Kajala, lakini pia vile vile yeye mwenyewe pia ameposti kuhusiana na yeye mwenyewe kutua kule Burundi, ambapo ameandika kuhusiana na swala hilo, ameandika pale Burundi tonight, akaweka picha nyingi sana ambazo zinamuonyesha akiwa ame touchdown pale Burundi Bujumbura. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile tumecheki amefanya press conference kule Burundi, vyombo vya habari vimejitokeza kwa ajili ya kusupport na kupromote kazi ambayo ameenda kufanya pale mtu mzima Harmonize Konde Boy maeneo hayo ya Burundi. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho tumenotice bwana ni kwamba show yenyewe bwana ndo kama hivyo nilivyokuelezea kwamba show bwana ilikuwa ni show kali. Show ilikuwa ni kali na umati wa watu ambao umejitokeza kiukweli watu walikuwa ni wengi wengi sana. Na tumecheki hapa watu bwana wameweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekifanya, na kitu ambacho tumenotice pia ni kwamba ukumbi bwana ulikuwa sold out, yani ile stage, yani ule ukumbi ambao Harmonize alikuwa booked, kama unavyoona watu ni wengi sana, yani waliuza tiketi zote, na yeye mwenyewe pia akaamua kuchukua nafasi hiyo kumtambulisha pale Kajala kama vile mke, meneja, best friend na pia ni bosi wake. Amemtag pale Kajala Frida pale stejini.
Kama unamjua, kama unamjua, Burundi namjua. Burundi. That's my wife, my friend, my boss, my manager. I love her.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kime happen bwana. So ukiwa kama mdau unadhani utakuwa umesha notice kwamba Harmonize anazidi kufanya poa. Kama siku kadhaa zilizopita bwana alikuwepo Kongo, akafanya vizuri sana, lakini pia siku ya jana bwana alikuwepo Burundi, lakini kwa mujibu wa ratiba yake jinsi ilivyo ni kwamba show ni nyingi bado, yani bado ana safari ya kuzunguka katika sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya performance, na sasa hivi amesha check out maeneo hayo ya Burundi. So tunazidi kufuatilia tujue kwamba baada ya Burundi ni wapi panafuata, lakini it is what it is. Ni kwamba Harmonize bwana sasa hivi inavyoonyesha kabisa ni kwamba ukiangalia swala zima la ratiba yake kiukweli iko very occupied, yani na mambo mengi sana. Na hata tumepita pia katika page ya meneja wake ambaye ni Chopa. Chopa naye pia kuna vitu ambavyo ameanza kuvionyesha kwamba Harmonize anatakiwa kuvifanya. Na pia kuna video kibao ambazo zinakuja hivi karibuni kutoka kwake mwenyewe Harmonize na timu yake ya Konde Music Worldwide. So mambo ni moto. Mambo ni moto. Na kitu ambacho tumenotice pia kuhusiana na ile posti ya Kajala ambayo amesema kwamba kadri ya siku zinavyozidi kwenda yeye anazidi ku fall in love, anazidi kumpenda Harmonize, ni kwamba Harmonize naye pia alikuja aka replay hapa akasema kwamba love you wife, afu akaweka pale emoji ya makopa kopa. Lakini Aunty Ezekiel naye pia anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wana support sana mahusiano ya Harmonize na Konde, Harmonize na Kajala. Na pia vile vile tumeona hapa Aunty Ezekiel naye pia amekuja amecomment hapa makopa. Lakini ukiachana na Aunty Ezekiel pia vile vile kuna bidada hapa anaitwa Divine Lina anasema kwamba hivi dada K Chachi unaendaga kweli? Bwana amemuuliza kwamba hivi Kajala anaendaga kweli kanisani? Ambapo Kajala naye pia akaja hapa akamjibu akasema kwamba siwezi acha my dear, yani hawezi akaacha kwenda, japokuwa kama hivi tunavyomuona Kajala akiwa yupo katika mizunguko mingi tofauti tofauti, yani mara leo yupo huku, yupo huku, leo anaenda huku kuperform na vitu vingine kama hivyo. Baadhi ya watu wamekuwa concerned kumuuliza kwamba hivi kanisani anaendaga kweli, na yeye mwenyewe pia amejibu kwamba of course hawezi kuacha kwenda. Lakini pia vile vile mtu mwingine ambaye amejibiwa na Kajala ni huyu hapa, kuna comment nyingine hapa imejibiwa. Huyu hapa anaitwa Edgar. Edgar amesema kwamba bwana, for now he still not your wife, is your girlfriend. Okay, sijajua alikuwa anamaanisha nini hapa jamaa, ame comment broken. Ame comment broken, lakini still Kajala amemjibu kwamba bwana huyu ni fiance, yani ni mchumba kwa sababu ameshavishana pete, yani sio kwamba ni mtu na girlfriend wake, hapana. Hawa ni wachumba kwa sababu ameshavishana pete. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni, lakini ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.